Tunaendelea ndugu watazamaji, katika jina hili lake Allah mtukufu Al-Afu. Katika pia khawas ya jina hili Al-Afu, mwenye kulikithirisha kulitamka mara kwa mara ni sababu ya jamii yake kumpa heshima. Yani ukizoea kulitamka jina hili, matokeo yake unapata heshima. Ndugu mtazamaji unayenitazama, kuna mambo mengine yanahitaji sababu. Ukiwa ni mtu ambaye unafanya ibada zako za sala, unafunga saumu zako, unatekeleza yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayataka na ukaacha yale ambayo aliyoyakataza, kisha ukapambika na nyiradi kama hizi, basi hata ile jamii inakuwa ni sababu ya wewe kukutegemea katika mambo mbalimbali, kama vile kusuluhisha watu, kuwaongoza watu, heshima katika mtaa unaoishi, heshima katika mji unaoishi, kukabiliana na watu unaokutana mbalimbali. Basi kupitia jina hili ni sababu ya kupata heshima. Watu wanakuwa wanakutazama kwa muonekano mwingine. Na hili lipo hata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akikutana na maadui zake. Alikuwa akikutana nao, ilikuwa ni sababu ya wao kuingia katika Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiamiliana nao, lakini pia dua alizokuwa akiwafanyia watu wale kuwaombea waje katika Uislamu. Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka wa taala kupitia jina hili tuwe ni wenye kupambika na kulifanyia kazi ili liweze kuwa ni msaada katika maisha yetu. Panapo majaliwa, katika kipindi kingine tutaendelea kuyazungumzia majina na khawasi zake ambazo anataka msaada huyu mja mwenye kuhitajia msaada mbele ya Mola wake mtukufu.